Hizi kamera unazoziona zinapeperusha haya mahubiri ulimwenguni. Usije ukaaibisha jina hilo unalolitumia, unajiita dokta, usiliaibishe, kwa sababu katika jukwaa la wasomi wanaokubaliana na usomi wanakubali Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Hilo halikataliki. Labda nyinyi hapa jopo hili liko hapa mkatae, lakini naomba niwasaidie kitu moja. Msomaji, hebu nipe Alulu Alimarijani hadithi ya 1712. Kuna kitu moja naomba usikie. Yesu hajakataa vitabu, nimekupea aya. Yesu anakubali vitabu, na maana ya vitabu ni Biblos ama Biblia. Hiyo ndiyo maana ya vitabu. Haya, sasa sikiliza sasa. Alulu Alimarijani hadithi ya 1712 inasemaje?
Hadithi ya Abdullah ibn Amri ibn al-Asi radhiallahu anhu alisema, nilimsikia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisema, hakika Allah haichukui elimu kwa kung'oa toka katika nyoyo za waja, lakini anachukua elimu kwa kuwafisha wanazuoni
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Yaani Allah anaichukua elimu kwa kuwafisha, kuwaua wanachuoni. Endelea.
mpaka kutafika wakati hakutabakia hata mwanachuoni umoja.
Ndio. Ehe.
Watu watoweka viongozi wajinga
Watu wataweka viongozi wajinga.
ambao watakuwa wanaulizwa maswali ya dini na watatoa majibu bila ujuzi, watatoa majibu bila ujuzi, watapotea na watapoteza.
Maliza. Watafanyaje? Maliza. Na watapoteza. Sasa kumbe kuna sikiliza vizuri sasa hoja yangu. Kumbe kuna wanachuoni na wale watakuja baadaye ni wajinga.
Wajinga.
Sasa naomba nitumie wanachuoni katika swali la Sule, ndio tujue Sule na wanachuoni nani mjinga. Nipe Qur'ani tafsiri ya Barwani 6:20.
6:20
Sasa huyu ni mwanachuoni sasa. Nisomee maelezo yake hapo chini.
inasema hivi:
Inasemaje?
Tuliowapa vitabu vya mbinguni
Sasa sikiliza, huyu ni mwanachuoni wa Kiislamu. Anasema tuliowapa vitabu vya mbinguni Mayahudi.
Mayahudi na Wakristo wanamjua vyema Muhammadi na ukweli wa utume wake kutokana na hivyo vitabu vyao vya Biblia.
Maliza. Twende. Maliza. Kumbe wanachuoni wa Kiislamu wanasema Biblia ni
Ni vitabu.
vitabu, au ni wanachuoni wa Kiislamu. Sasa wewe unawapinga katika ile hadithi ya Mtume, unabaki kuwa kiongozi mjinga aliyewekwa siku za leo, kwa sababu unawapinga wanachuoni wa Kiislamu. Wanachuoni wa Kiislamu wanakubali Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Msomaji, 29:47 Qur'ani, hiyo hiyo Barwani.
Mwalimu, 29
Na hiyo ni mabano, hiyo ni mabano kwanza, ni maneno ya mwanachuoni. Anakubali ama hakubali? Soma usikie.
inasema hivi, 29:47 kitabu ni cha Qur'ani.
Soma.
Qur'ani inasema hivi, inasema na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia, kitabu cha Biblia
Ndio. Ndio. Basi ati kitabu cha ukisoma kwa Kiarabu, hebu soma kwa Kiarabu.
inasema wakadhalika anzalna ilaika alkitaba falladhina atainahumul kitaba.
Ehe. Kwa hivyo hapo na ni musiba kwanza kugongana kwa maneno ya dokta. Anasema Qur'ani inalindwa na Mungu, haiwezi kuharibiwa. Alafu anasema iliharibiwa mpaka zingine zikachomwa. Sasa ni gani inalindwa na ni gani hiyo iliharibiwa mpaka ikachomwa? Msomaji, hebu nipe hiyo kitabu cha Mayuga ukurasa wa 190.
Mwalimu,
Muhammad alipofariki kuna anayedai alikusanya yote na hakuongeza. Alafu huyu alipokuja Afani akasema hiyo iliyokusanywa na hiyo zilizokusanywa zichomwe, na wale waliokusanya wanasema tulikusanya na hatukuongeza. Hebu soma.
Inasema Imamu Ali ibn Abi Talib, Imamu Ali ibn Abi Talib alisimamia swala la kukusanya Qur'ani yote.
Hey. Ata nani? Hey. Kumbe kuna mwingine wakati Muhammad amekufa akasimamia kufanyaje?
Na sasa
Baada ya kufariki Mtume SAW, Imamu Ali ibn Abi Talib alisimamia swala la kukusanya Qur'ani yote.
ndio Alisimamia swala ya kukusanya Sasa mimi swali yangu nikauliza, Qur'ani zilikusanywa nyingi, alafu baadaye zikaja zikaamrishwa zichomwe moto, alafu iandikwe ingine.
Qur'ani yote.
Swali nikauliza, hizi Qur'ani zilizochomwa zilikuwa za ilikuwa ya nani? Zilikuwa za nani? Hii iliyoamrishwa iandikwe tena ikawa ya nani? Amejibu?
Hajajibu.
Amejibu?
Hajajibu.
Amekuja kutupa story kwa akili yake. We akili yako shule imekuwa ni kitabu? Tusome kwa akili. Wewe umekuja kujibu swali yangu na maelezo. Hiyo ni maelezo imeenda hivyo, ni kama kupiga gumi kwa hewa, imeenda hivyo. Sasa swali ya nyongeza, fungua ukurasa wa 228. Swali ya nyongeza sasa.
228.
Ndio.
Inasema hivi, ukurasa wa 228.
Hey. Hey.
Anasema Ibn Anas, anasema Ibn Abbasi kuwa Mtume SAW yalipo mzidi maradhi,
Hey. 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 Yalipomfanya mzidi maradhi, alisema
alisema nileteni karatasi niwaandikieni maandiko, Hamtapotea baada yake.
hey. Maliza.
Umar akasema hakika Mtume yamemzidi maradhi na tunayo Qur'ani inatutosha.
Hey. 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 Maliza.
Mara wakakhtalifiana, wako waliosema aletewe Mtume karatasi awaandikie, na wako waliozuia.
Hey. Hey. Ehe. Maliza. Hey.
Fujo likazidi, Mtume akawaambia niondokeni.
Hey. Hawakuleta karatasi.
Hawakuleta karatasi.
Hiyo aya yenye Muhammad alikuwa anataka aandike, wakaanza kugombana, hawakuleta karatasi, Muhammad aandike aya yake. Hiyo muda umeisha. Ndio hiyo swali. Hiyo aya iko wapi?
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu yarudia yale maneno ambayo aliyasoma. Rudia kile kitabu. Muombe kitabu huyo bwana akirudie.
Ewe uko koliko kitabu gani ulifungua sehemu gani na kiomba ukurasa gani? Afungua mwenyewe huko huko. Ngapi? Ukurasa gani?
Mfungulie ukurasa ndugu yako huyo, tunajifunza.
Huo.
Mfungulie ukurasa ndugu yako, tunajifunza. Kwanza wanafungua, naomba tafadhali. Soma hayo maelezo ambayo Pastor ulitoa kitabu gani? Maelezo gani? Nataka yarudiwe. Pastor Ndacha.
Soma haya.
Soma ukurasa wa 129.
Umeshayapata?
Soma.
Ha? Ukurasa wa ngapi?
Ibn
Hapana, yale maandishi tu nilikuwa nataka niyasikie.
hapa malazi. Na anasema 228, 228 hii hapa.
Aha.
Hii hapa 228. Si ndio? Hapa si 228. Malazi yalipomzidi malazi Mtume. Sasa wewe mbona ulikuwa unanipa 193? Unamuona wewe alivyo? 193 ulionipa hii ndio yenyewe.
Soma hayo maandishi.
Naam, sasa tunaanza kusoma Mheshimiwa Dr. Sule.
Naomba stopwatch ianze. Aha.
Naam, anasema Ibn Abbas kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yalipomzidi maradhi alisema, nileteni karatasi niwaandikieni maandiko, hamtapotea baada yake.
Ndio. Tulia. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati amezidiwa na maradhi aliwaambia maswahaba, nileteeni karatasi niwaandikie maandiko, sio niwaandikie Qur'ani,
So doctor,
niwaandikie maandiko ambayo mkiyafuata hamtapotea. Wakati anafanya hivi ulikuwa mwaka wa 10 Hijiria, mwaka wa 633 ndio mwaka mtume amefariki. Qur'ani ilikamilika miezi 11 kabla ya mtume kufariki. Qur'ani 3:5.
Wote wa Sunni wawe Shia leo. Mnaenda kujitetea na Shia? Hebu soma ukurasa Wa 655.
655.
Ndio.
Inasema hivi, na msomaji wao angalie vizuri.
Ndio. Maana wanasema tena nasoma vibaya na hawakuji kudhibitisha.
Inasema,
Inasemaje? Paulo.
55 inasema, Kama ilivyotokea hili katika kipindi cha maswahaba, ambapo Uthman ibn Affan alichoma mishafu.
Inasemaje? ndio ndio Alichoma nini?
Alichoma mishafu.
Kwa hivyo kuna Qur'ani
zilichomwa.
Maliza.
Na akaagiza kwa wawakilishi wake wote kuwa mishafu yote ichomwe moto usipokuwa ule aliyokusanya yeye.
Kwa hivyo kuna Qur'ani zilichomwa, alafu kuna ile huyu alikusanya. Swali, Waislamu naomba nijibiwe swali. Hizo Qur'ani zilizochomwa zilikuwa za nani? Hii iliyoandikwa ilikuwa ya nani? Njoo ujibu hapo.
Kujibu swali, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namuonea huruma pasta. Amejitahidi lakini ameshindwa kujibu swali. Mimi nataka aya ndani ya Biblia au maandiko kwa kinywa cha Yesu. Biblia ni neno la au kitabu cha. Wakati anasimama hapa anasema anataka kuipinga Qur'ani kuwa kwa 100% sio maneno ya nani? Alafu wakati huu anataka Qur'ani ambayo sio maneno ya Mungu imtetee. Yaani yule yule anayekataa, yule yule anaomba msaada pale anapopakataa. Mdahalo wa kielimu, acha kujitia watu wasiokuwa na elimu. Huu ni mdahalo wa kielimu. Maneno yale pale, mdahalo wa kielimu. Pastor Ndacha, leo nakutana na vichwa vya elimu. Lakini Pastor Ndacha anataka kujua kwamba hii Qur'ani iliyokuwa imechomwa ni Qur'ani gani na hii iliyopo hapa ni Qur'ani gani? Naam? Iliyochomwa, si umeuliza hivyo? Uliza, uliza tena, njoo ulize. Njoo ulize, kama sivyo njoo ulize.
Mpanda panda.
Njoo ulize.
Sule usishuki, kaa hapo hapo. Itokoe muda.
Asikae asimame hapo hapo.
Nimesoma katika kitabu Qur'ani tafsiri ya Mayunga, ikasema kuna misahafu Qur'ani nyingi, si Qur'ani ikachomwa, Qur'ani nyingi zikachomwa. Alafu huyo aliyeamrisha zichomwe moto, alafu akaamrisha ingine iandikwe. Sasa ndio nikauliza, hizo Qur'ani ambazo zilichomwa zilikuwa za nani? Hii nayo iliamrishwa iandikwe ilikuwa ya nani? Hiyo ndio swali.
Jamani, si ndio nilichokuwa nakieleza?
Naam.
Haya, basi tufanye nilichokieleza sicho. Zilizochomwa za nani na hizi za nani na hii iliyopo ni ya nani? Kwanza unachotakiwa kujua, Waislamu hatuoni unyonge kufundisha ukweli pale unapokuwa, na nitakupa elimu katika hizi dakika 3. Lakini kwanza nataka nikukumbushe kwenye ile uliotoa Ufunuo wa Yohana juu ya vitabu. Vile vitabu vilivyotajwa pale si Biblia, kwa sababu yale maneno yapo katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Yohana wa Zebedayo anafunuliwa maneno yale mwaka 96 AD. Yuko katika kisiwa cha Patmo, nchi ya Cyprus kwa sasa. Yuko jela chini ya utawala wa Warumi, na alifunuliwa maneno ambayo Mwenyezi Mungu ameyaeleza katika Ufunuo 1:1. Isome haraka haraka.
Naam, Ufunuo 1:1. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Tulia. Kwa hiyo Ufunuo ni kitabu ambacho Yohana alifunuliwa kuambiwa mambo yatakayokuja, mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Yesu keshaondoka, Daudi keshaondoka, Musa keshaondoka. Maana yake Injili ipo, Torati ipo, Zaburi ipo. Mungu anamuonyesha Yohana mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Mi mwanatheolojia mwenzio, usitafute kukaa kwenye kichaka cha ukoka na kifyeka.
Takbir.
Kwa hiyo aya ile haihusu Biblia hata kwa bahati mbaya. Ni mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Ukitaka kujadili historia, hapa ndiyo nyumbani kwake.
Allahumma salli wa sallim ala.
Lakini ilikuwaje? Historia fupi katika Uislamu. Bwana Mtume sallallahu alipokuja duniani, wakati anateremshiwa wahai, watu walikuwa wakiuandika ule wahai katika vitu tofauti tofauti. Na Mtume sallallahu alikuwa akiusoma kwa kuhifadhi. Baada ya kuteremshwa kwa kifua chake, Mtume akawa anaisoma. Baadhi ya watu wakawa wananukuu zile aya anazozisoma, lakini kuna kanuni katika uandishi. Kuna watu wanaweza wakawa wanatumia lugha tofauti katika matamshi. Wakati Mtume yuko duniani, Qur'ani haikufanyiwa chochote, ilibaki kama ilivyo. Ila alipoondoka, kuna watu walijitia ufundi kuiandika Qur'ani kinyume na alivyoitamka Mtume. Ilipotokea tukio hilo wakati wa ukhalifa wa Saidina Uthman bin Affan, yeye ndiyo akaamrisha Qur'ani zote zilizoandikwa kinyume na alivyofundisha Mtume zichomwe moto, halafu iandikwe ile ambayo imetamkwa na kusomwa kwa kinyume. Ndiyo hii yenye sura 114 aya 6236 maneno 76,440 herufi 322,373. Na Qur'ani ni moja tu, hatuna Qur'ani 10, hatuna Qur'ani 30, hatuna Qur'ani 3. Qur'ani yetu sisi ni moja na mafundisho ni yale yale.
Allahu Akbar.
Sasa kama ulikuwa hujalielewa hilo, wacha tukufundishe. 15:9 Qur'ani. Kwani Qur'ani inaweza ikabadilishwa badilishwa?
Naam, 15:9 Qur'ani inasema hakika sisi ndio tuliteremsha mawaidha haya, yani Qur'ani.
ndio, hakika Mwenyezi Mungu anasema yeye ndiyo kateremsha mawaidha haya Qur'ani,
na hakika sisi,
na hakika yake yeye Mwenyezi Mungu
ndiyo tutakayoyalinda,
na yeye ndiyo atakayeyalinda. Na kuthibitisha kuwa Mungu ndo mlinzi wa Qur'ani, ndiyo pale ilipoonekana zimeandikwa zisizo ndivyo sivyo, zikakamatwa mbovu zikachomwa, ikabaki ya Mungu inatesa.
Kailinda hapo,
kesha ilinda. Na ukitaka kujua Mwenyezi Mungu kailinda Qur'ani, wewe Pastor Ndacha umesimama hapa umeikataa Qur'ani kwa 100%, lakini ukitaka kujitetea unarudi kwenye Qur'ani. Mungu kailinda, libaki kuwa neno lake tu.
Takbir!
Libaki kuwa neno lake tu. Luka, Qur'ani utaikubali tu, ndiyo maneno matakatifu ya Mungu. Qur'ani 41-42.
Naam, 41 42.
Mwenyezi Mungu anasemaje?
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inasema haitaifikia batili kitabu hiki.
Qur'ani haitaifikia batili hata kwa bahati mbaya.
Toka mbele yake
haiwezi kuifikia batili mbele yake wala nyuma yake.
wala nyuma yake, Kimeteremshwa na mwenye hikima haimidiwae.
Kwa hiyo Qur'ani ni kitabu hakina batili mbele wala nyuma, hakina nyongeza wala ziada. Qur'ani ni ile ile tangu zama za Mtume. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waislamu takbir. Naam.
Mwalimu,
tumepata Isaya ameambiwa Yesu alipokuja katika nini?
andika.
Katika Injili. Si Yesu ana Injili yake?
Ndio.
Hebu kwanza nisaidie 26:13 Mathayo.
26:13 kitabu ni cha Mathayo.
Kwanza mimi nimekuwa msikilizaji mzuri wa Sule. Sule kwanza akatai. Anasema Yesu kapewa Injili, Musa kapewa Torati, Daudi akapewa Zaburi. Huyu tunayejadili naye leo. Leo naomba unitolee Injili ya Yesu uisome hapa. Kama hauna unyamaze milele. Soma hiyo.
Inasema hivi 26:13.
Kitabu cha Mathayo.
Amin nawaambieni.
Amini nawaambieni.
Kila patakapohubiriwa Injili hii,
kila patakapohubiriwa Injili hii
katika ulimwengu wote.
Kumbe Injili ya Yesu inahubiriwa
katika ulimwengu wote.
Alafu kuja uniambia hata imeharibiwa.
Iharibiweje kitabu ambacho Mungu anasema inahubiriwa dunia yote? Hiyo ni Injili na ni Injili ya Yesu tunayo. Torati ya Musa tunayo. Zaburi.